Bwana Yesu asifiwe. Tazama, umefika muda mzuri ambao Mungu amekwenda kutubariki tena kwa ajili ya kusikia neno la siku ya leo. Mbele ya kuanza, acha tuwashukuru kila mmoja anayechukua muda wake na pamoja na kuchangia kwa ajili ya ibada hii ya online ili ipate kuandalika, ipate kutengenezeka. Tunamshukuru Mungu na tunashukuru kila mmoja anayekupoteza, anayeacha mambo yake kwa ajili ya kujitolea kwa ibada hii. Mungu akubariki sana, na wale ambao hatujafikia, muwe tayari tu, muda ni muda, tutawaombeni msaada wenu, tutawaombeni nanyi kuchangia ili programu hii ipate kufaulu. Na tulisante, tunashukuru wanyakwaya wetu kwa kazi wanayoifanya na kila mmoja, yani tunashukuru kwa ujumla. Kwa muda wa siku ya leo tunakwenda kutazama habari zinazozungumza kwa ajili ya njozi. Na habari hizi tunakwenda kuzisoma katika kitabu cha Habakuki. Kwa hiyo tusome kwanza Biblia, alafu tusikie Habakuki anatuambia nini, na ndipo tusikie pia ujumbe wa siku ya leo unasema nini au utatusaidia kwa njia gani. Haleluya. Tunasoma Habakuki 2:1-3 kwa jina la Yesu Kristo inasema, mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Bwana akanijibu akasema, iandike njozi, ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamuriwa. Inafanya haraka ili kuifikiria mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapokawia ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Habari hizi ambazo tunakwenda kusoma ni habari za Habakuki. Unajua wakati wa zamani walikuwa Waisraeli walipokuwa wakitenda dhambi walikuwa wanakuja wanashikwa wanapelekwa mateka. Sasa ilifika wakati ambapo Waisraeli walibebwa mateka. Wakati Waisraeli walipokuwa mateka katika mji wa Babiloni, ndipo palipofika sasa mtumishi wa Mungu huyo ambaye alipochunguza chunguza vibakaratasi na unabii akaenda kutambua ya kwamba kuna wakati ambao Mungu alinena ya kwamba wana wa Israeli watakwenda utumwani, lakini kuna muda kadhaa ambao utakapoenea Mungu atawatoa katika utumwa ule na kuwarudisha nyumbani kwao. Sasa alipokwenda kukuta hiyo maandiko akaona muda umekwisha kupita wa kusema Bwana awarudishe. Ndipo akajiuliza sasa, kwa sababu gani muda umekwisha kupita? Ni kwa sababu gani Bwana hajaturudisha? Wakati alipokuwa katika hatua hiyo, ndipo akachukua maamuzi ya kusema ya kwamba sasa nifanye nini? Akasema jambo la kwanza ya kwamba ni kusimama katika zamu yake. Na aliposema kusimama katika zamu yake, Biblia inasema ya kwamba akasimama katika zamu yake, akapanda katika nafasi ambayo ile nafasi ndio aliona amngojelee Bwana. Na alipopanda kwenye ile nafasi kwa ajili ya kumngojelea Bwana, Biblia inasema ya kwamba alisimama pale ili asikie Bwana atamwambia nini na ni jambo gani ambalo Bwana atakalo ambayo yeye Habakuki atamjibu Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Hasa cha ajabu, wakati unaposoma Biblia inasema Bwana akamjia, na Bwana alichomletea sio kitu kingine bali Bwana alimletea njozi. Bwana akaja na njozi, na ndipo akamwambia ya kwamba andika na uiweke njozi hii kuwa wazi kwa kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo pako habari zetu za siku ya leo. Habari inayokuja kwako ni ya siku ya leo ni habari ya kuhusu njozi. Jina la Bwana libarikiwe. Wengine Kiswahili cha njozi kinaweza kuwa kimewasumbua, lakini njozi ni nini? Acha tuelewe kwanza njozi ni nini. Njozi ni njia moja, ni njozi kwa tafsiri ya Kiswahili tunaweza kusema ni njia ambayo Mungu huzungumza na watoto wake. Ni jambo fulani ambalo Mungu huwaambia watoto wake.
Inaweza likawa mbaya au nzuri, linaweza likawa jambo ambao lilikwisha tokea, linaweza likawa jambo ambao limetokea amo litakalotokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa lugha nyingine ya kirahisi rahisi ya hizi lugha za kuwazima tunaita vision. Kwa hiyo njozi ni maono, njozi ni vision. Sasa Habakuki akaambiliwa aandike vision itakayotimia. Haleluya! Na kisha Mungu akamwambia ya kwamba njozi hii ingawa iko katika maandalizi ya kusema ya kwamba itimie, lakini ijapokuwa inaweza ikachelewa, inaweza ikachelewa ikachukua muda isifanyike, lakini ujue ya kwamba hii njozi itafanya nini? Itatimilika tu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Na hii njozi haitakawa, bali itachukua muda wake, iko inatengenezewa. Unajua, katika kila njozi kuna maandalizi, katika kila maono kuna maandalizi. Bwana Yesu asifiwe. Na maandalizi hutegemeana kadiri ya njozi ilivyo, ya maono yalivyo. Ukiwa na maono makubwa, maandalizi ya maono makubwa yanakuwa makubwa nayo. Ukiwa na maono madogo, maandalizi ya maono madogo yanakuwa nayo madogo. Bwana Yesu asifiwe. Mfano ulio haraka haraka hapa kwetu Sweden tulipo. Ukiwa na maono madogo, unahitaji, haupendi kusoma, unapenda tu upate kazi kwa haraka haraka. Iko very simple. Haraka sana, very simple. Yaani wewe unakwenda unachukua utbildning, alafu unaisoma miezi 6 ili upate kazi kwa haraka. Haleluya. Unachukua kama ni ya kazi zile tunazozijua. Kwa hiyo ikiwa kwa sababu maono ndio hayo. Sasa fikiria mtu ambaye una maono, Mungu anakuandaa ya kwamba wewe utakuwa rais au wewe utakuwa mtu mkubwa kabisa. Maono hayo, njozi hiyo au maono hayo ambayo Mungu amekuandaa, kiasi ya kuandaa ya maandalizi ya yale maono na maandalizi ya maono ya mtu ambaye hana maono makubwa inakuwa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo Mungu akamwambia Habakuki ya kwamba lazima uisubirie, lazima usubirie, lazima uwe mvumilivu, lazima ujue ya kwamba ndio Mungu nimekupa maono na haya maono yako njiani yanakuja. Tatizo la Wakristo wa leo, Mungu ametupa maono, Mungu amezungumza nasi, lakini tatizo linakuwa moja, tunashindwa na kuwa wavumilivu wa maono. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunashindwa kuwa wavumilivu wa maono. Utaona mtu Mungu kamchagua kuwa mtumishi leo. Utaona mtu Mungu kamchagua kuwa nabii leo. Utaona mtu Mungu kamchagua kuwa mchungaji leo. Na leo ambao Mungu amenena naye, na baada ya wiki 2 alishajulikana dunia mzima, alishajifanya yeye mwenyewe anapeleka watu wamubarikie. Bwana Yesu asifiwe. Habari za maono. Watu wanapush maono. Watu wanapush maono yafanyike haraka haraka. Lakini Biblia inasema ya kwamba Mungu anamwambia Habakuki ya kwamba hawe mvumilivu, haingoje. Haleluya. Anamwambia aingoje. Ni lazima kutambua na kujua kungojea maono yako ambayo Mungu amekupa ili yatengenezwe vizuri. Just imagine, mwanamama anakamata ujauzito, na baada ya ujauzito, wewe baba na mama ambao mnajua maono yenu ni kwa ajili ya kumpata mtoto, mnaipush kwa sababu mnapenda mtoto kwa haraka haraka, mnapush ile mimba itoke kwa haraka haraka kabla haijaeneza miezi yake 9, kabla haijaeneza miezi, nyinyi mnamtoa ule mtoto kwa miezi 5. Imagine matokeo yatakuwa ya aina gani? Haleluya. Matokeo yatakuwa ya aina gani? Ndivyo gisi Wakristo wa leo walivyo, ndivyo gisi watumishi wengi walivyo. Wamepewa maono na Mungu, wamezipewa hizi njozi na Mungu ya kwamba there will be somebody, ya kwamba watakuwa somebody in their life. Haleluya. Ya kwamba watafanya kazi ya Mungu mpaka kwenye hatua hii, ya kwamba Mungu atawatumikisha kiajabu, kimiujiza.
Lakini tatizo imekuwa ni moja, kungoja sasa wakati wa Bwana, kumpa Bwana Mungu, kumpa Mungu muda wa kusema ile njozi aitengeneze vizuri. Haleluya. Kumpa Mungu muda wa kusema ile njozi aitengeneze vizuri ndio limekuwa tatizo. Na ndio maana utakuta leo mtumishi wa Mungu basi kajua kuhubiri verse 2 3, huyo amekwisha anahitaji abarikiwe. Wasipombariki ndani ya kanisa, huyo anatoka anaenda kwingine. Wakati anajikuta yuko kwingine, baada ya wiki 2 wasipompatia uchungaji, wasipombarikia mchungaji, anakuambia nishachoka na usekretari, huyo anatoka anaenda kwingine, anajitangaza kuwa mtumishi, anajitangaza kuwa mchungaji. Wengi wachungaji wengi ni ambao wamejifanya katika hatua hizo. Haleluya. Wachungaji wengi. Na ndio maana hata na huduma, kwa sababu walipushi huduma, walipushi njozi zitimilike kwa haraka, hadhirizati matokeo ni kwamba huduma zao ni za hovyo hovyo, na hadhirizati na matokeo ni kwamba wao wanashindwa na kusonga mbele, huduma ile wameihatarisha. It is just example ambayo iko rahisi, ni kwamba fikiria wewe ambaye unajua habari za liai. Haleluya. Liai unatarajia ya kwamba kuku wako atage vitoto vifaranga, alafu wewe unachukua liai kabla kuku haijalalia wiki 2, wewe unakwenda kulitoa lile liai. Everything kinahitaji uvumilivu. Na hakuna mtumishi wa Mungu ambaye amekuwa mvumilivu, ambaye Mungu amempatia njozi kisha tena akamnyima uvumilivu. Haleluya. Haiwezekani. Kwa hiyo mtu yeyote anayepushi vitu vitokee kwa haraka au kwa muda ambao mtu anataka, ajue mtu huyo hana njozi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukajiita bishop, unaweza ukajiita nani, lakini as long as unakuwaga una push mambo ya kimungu, yani ukifika humu mkanisa una push kiasi kwamba wewe ukuwe ndio, yani uonekane wewe ndio kiongozi mkubwa, una push uonekane wewe ndio pastor unaongoza kanisa. Kama ni una push kwa siku 2 3, uonekane ushakuwa mkamati ya kanisa, una push, yani vitu vyako vyote una push, una push kwa haraka haraka. Yani wewe ndani mwako hauna njozi, kwa sababu mtu ambaye ana njozi ana uvumilivu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wengine hata ukiwaambia kwamba mama, tumeona utumishi ndani mwako, baba, tumeona utumishi ndani mwako, tupe muda, kwa sababu njozi inahitajika muda wa kuitengeneza. Tupe muda tuitengeneze, tukutengeneze, tuitengeneze hii maono yako, ili itakapokuja kutoka iwe maono ishangaze dunia na kila mtu ajue ya kwamba hii ni njozi ambayo imetoka kwa Mungu. Unasikia no, wako wananibania, wako wananifinyia. Haiko kukubania mpendwa, wala haiko kukufinyia mpendwa, lakini ni kutambua na kujua ya kwamba njozi ni lazima iandaliwe. Njozi ni lazima iandaliwe. Njozi sio jambo rahisi rahisi. Maono sio jambo ambacho kinaenda kwa wepesi wepesi. Kwa mfano mwingine ambao uko bora ni angalia mtumishi wangu, baba yangu wa kiroho, ambao Mwakasege akasema ya kwamba tazama watu waliotengeneza barabara, watu waliobeba maono ya kutengeneza barabara walichukua muda mrefu kwa kuitengeneza ile barabara kuliko watu waliobeba maono ya kutembeza gari zao ndani ya ile barabara. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu ambaye ana njozi, mtu ambaye ana maono, ana pia maandalizi makubwa. Maono ya watumishi wengi, maono ya watoto wa Mungu wengi yamekosa maandalizi bora. Na kwa sababu ya ukosefu wa maandalizi bora imezaraulisha hata huduma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Haleluya. Na ndio maana unakuta watumishi leo, ni mtumishi wa kanisa hii kaenda kubarikiwa kwa kanisa nyingine. Kule unaokwenda kubarikiwa, wale hawabebi njozi zako, hawana nusu ya njozi zako. Yule kiongozi wako Mungu amekupatia yule kwa sababu ili njozi yako itimilike inahitajikia kupitia kwa yule mtumishi. Ni lazima wakuandae. Na ndio maana leo unaona watumishi wengi kwa sababu manjozi zao, maono yao hawakuandaliwa vizuri. Kote kwenye wako ni wakuhamahama. Wewe uko na mwaka moja Sweden ulishama kanisa ine.
Uko natafuta nini? Nini yenyewe uko natafuta? Hizo zote kanisa ine hazina Mungu. Hizo zote kanisa ine watu hawaongozwe na Mungu. Wewe tu ndio unaongozwa na Mungu. Kushindwa na kuvumilia njozi. Haleluya. Una maono, una njozi, lakini haupendi kuipatia njozi yako, maono yako muda. Haupendi kuipatia maono yako maandalizi malio mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati mtumishi unapokuwa una maono, alafu unaikaa mahali ambapo maono yako yanaandaliwa. Na nakwambia mpendwa, kuna kuwaka mengi ambayo huwa yanatokea. Kuna vikwazo vinainuka, kuna majaribu yanainuka, kuna vita vinainuka, lakini wewe unasimama kwa sababu una maono, kwa sababu unajua lile ambalo lina Mungu analokuandalia, na unasubiria wakati wa Mungu. Na wakati wa Mungu unapofika, mpendwa, hakuna wa kukurudisha nyuma, hakuna awezaye kuziwia. Kama mambo yako yanaharibika, kama mambo yako yanarudia nyuma, kama mambo yako yanavunjika, kama mambo yako yanafika kukwazika, ni kwa sababu haumpe Mungu. Haleluya. Hausubirii kutoka kwa Bwana. Haleluya somebody. Naamini ya kwamba neno hili liko linasaidia some people, linasaidia watu katika dunia hii. Namna ya kuhandle njozi zao, namna ya kuwa wavumilivu. Biblia inasema Ibrahimu hakuonekana, hakufikiria baraka zake tu kwa sababu yeye ni baba wa imani, bali alifikia kwenye baraka zake kwa sababu yeye alikuwa baba wa imani pamoja na uvumilivu. Haleluya. Sema amen. Uvumilivu. Kwa hiyo Habakuki anaambiliwa katika mstari wa 3, maana njozi bado ni kwa wakati ulioamuriwa. Njozi ina wakati wake. Don't push things. Acha vitu vijitengeneze. Unapopushi chakula ugali, unaposikia njala alafu unatengeneza ugali kwa haraka haraka, kwa sababu kule utakula ugali sio wiva. Wengi wamekula vyakula visivyowiva kwa sababu ya pressure na kupush. Wengi wamejikuta wanakosa, wanatoka katika mustari, wanatoka nafasi ambayo Mungu amewaandalia, anatoka nafasi ambapo Mungu amewatengenezea, wanakosa what they should have, vile ambavyo wangelipata, vile ambavyo vilikuwa vya kwao wamevipoteza kwa sababu ya uharaka. Unaweza ukawa na uharaka na vitu vingine, hapana kuwa na uharaka wa mambo ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Take time. Chukua muda, acha Mungu azihirishe. Acha Mungu azihirishe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu angalia hata watumishi wengine, kisa cha kutokubarikiwa kwenye makanisa waliokomalia, wewe unafikiria ni kufinyiwa. Haiko kufinyiwa, ni walipush. Walipush haraka haraka. Hasa wanapenda wabarikiwe kwa muda wao and not wakati wa Mungu. Ikiwa Mungu amekuambia uko mtumishi, wait, muda utafika. Hata wakikufinya pale wanapokufinya pale pale watakubariki tena. Pale pale ndipo patatoka uinulivu wako. Haleluya. Ninapozungumza hii, watoto wa kanisa la Neema wanajua habari za mtumishi wa Mungu Shadrack Nzaleka Malawi, wanamjua habari hizo. Pale pale ambapo walimufinya kwa sababu ya ukabila, pale pale ambapo walimufinya kwa sababu ya kwamba yeye haiko miongoni ya ile familia, ndipo pale pale uinulivu wake ulitoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu mwenye kujua habari za njozi. Njozi zinaweza zikatokea kwa wakati wake, lakini kitu kimoja kinachokuomba ni kusubiria kusikia kwa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini unapokuwa wende jaribu hapa, wende jaribu hapa, wende pima hapa, wende pima hapa, wende, mpendwa, don't push the vision fast. Don't push the vision to happen fast. Vision take time. Maono chukua muda. Haleluya. Angalia mpango wa Yesu Kristo kuja duniani, kisi ulivyochukua muda mpaka wakakusema haja kutukomboa. Na mpaka leo miaka 2000 Yesu angali anaandaa kisi atakavyokuja kuchukua ulimwengu mzima. Unaweza ukaona gisi mpango huu ulivyo mkubwa, maono yalivyo makubwa, na ndivyo gisi maandalizi yalivyo makubwa. Maandalizi ya maono yako wewe yako kivipi?
Hakuna mtu ambaye amebeba maono makubwa alafu kapewa moyo wa kusirika sirika kwa mambo madogo. Kidogo amesirika, kidogo amesirika. Wakati unapojiona ya kwamba wewe kidogo umesirika, kidogo umekwazika, jua ya kwamba ndani mwako unajifanya kuwa na maono lakini hauna maono. Haleluya. Kwa sababu mtu mwenye maono hana moyo wa kusirika sirika, bali anakuwa mtu mwenye kuvumilia na kusubiria wakati wa maono yake. Haleluya. Hivyo Mungu hawezi akakupa maono asipokupa uvumilivu. Haiwezekani kwa Mungu wetu. Anapokupa maono, anakupa na uvumilivu. Na ndio maana sisi wamoja, wakati Mungu, kwa sababu tumepewa maono na Mungu, kila mmoja anajua jinsi tulivyovumilia. Haleluya. Tumevumilia mpaka kufika kwenye maono tulionayo, mpaka kufika hapa ambapo Mungu ametufikisha. Tumevumilia. Hatuko kama wengine. Haleluya. Hawa hatuko kama wengine. Jina la Bwana libarikiwe. Tumevumilia. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo mpendwa, najua una maono. Patia maono yako muda. Don't push them. Don't push them. Sikiliza ambao watumishi wa Mungu wanakuambia. Sikiliza jinsi watumishi wa Mungu wanavyoandaa maono yako, kwa sababu itakusaidia. Itakusaidia. Hakuna mtu anayeweza kuzuia maono yako yakikuwa yenye kutoka kwa Mungu. Haleluya. Ale anasikia, anajua ninachomaanisha. Haleluya. Haleluya. Bya Mungu anasikia, wanajua maono haya tulio nayo yalipotoka kwa Mungu. Tulijaribu kupush, walijaribu kupush. Jibu ilikuwa ni kwamba no, tusubiri wakati wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Tusubiri wakati wa Mungu. Na tulijua ni wapi pa kusubiria, na tulisubiria. Ndio kwa sababu yalikuwa ni maono ya Mungu. Hivi vitu havikuwa mwangu. No, na mtu alipokuwa wakiniambia nilikuwa nawaambia no, siwe, havikukuwa mwangu mpaka wakati ambapo Mungu mwenyewe alivileta. Ingawa wao walikuwa wamekwisha kuviona, wamekwisha kufunuliwa na Mungu. Watu wanaweza wakafunuliwa na Mungu, na wewe unaweza ukafunuliwa na Mungu. Lakini Habakuki anaambiliwa ya kwamba jambo hili uliweke wazi kwa kila mtu aone, uliweke wazi kwa watu wote wajue, lakini ungoje, usubiri mpaka litakapotendeka, kwa sababu liko na muda ambao limeamuriwa. Kwa hiyo maono yako yako na muda ambao yameamuriwa, mpendwa. Don't push things. Usipush mambo. Watumishi wengi Afrika tumepush vitu. Jana ndio ulianza huduma, leo ulishabarikiwa, ushakuwa mtume. Sasa kwenye umefika kwa mitume, umeandaliwaje katika umtume? Nani ambaye amekuandaa? Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo nina imani ya kwamba kila mtoto wa kanisa la Neema, kwa kupitia mafundisho ya siku ya leo na kujua ya kwamba kila jambo linahitaji uandalizi. Maandalizi yanafaa. Mtu ambaye amesoma kuanzia form 1, kuanzia somo la kwanza hadi somo la sita, na mtu ambaye amesoma kuanzia somo la sita hadi somo la sita la juu, na mtu ambaye amesoma kuanzia somo la kwanza hadi university na madoktora, maandalizi hayako sawa sawa. Na jinsi maandalizi hayako sawa sawa, na ndivyo hata na mishahara haiko sawa sawa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kama maandalizi watu wangelikuwa wanafuata maandalizi kama yangelikuwa yanafuata kadiri ya jinsi Mungu amekuandalia, hata hao watoto wasiokuwa na baba, mayatima wengi, watoto wasiokuwa na baba, watoto wasiokuwa na mama, vitu vingine usingilikuwepo. Mambo mengine inakuwa kwa ajili ya kupushi mambo kwa haraka. Unapush uingie mundoa kwa haraka, matokeo yake ndoa unaikosa, unabakia na mtoto. Kwa sababu ya kuto kupatia muda maandalizi ya maono yako. Kwa hiyo mpendwa, maono yana maandalizi. Na hakuna mtu ambaye alibeba maono pasipo kuwa na uvumilivu. Maandalizi ya maono yanategemeana kadiri ya ukubwa wa maono. Mungu aweze kuandaa wewe kuwa kiongozi, alafu akakuacha maandalizi yake yakawa ya kirejareja. Haiwezekani. Mungu anapokuandaa wewe kuwa kiongozi na maandalizi yake yanakuwa yenye kufanana na uongozi.
Kwa hiyo unakutana na mitihani mikubwa. Kwa hiyo unapokutanana na mitihani mikubwa, majaribu makubwa, ujue Mungu ndio yuko na kuandaa. Na Mungu anapokuandaa sio muda wa wewe kukimbia. Unapokimbia mpendwa, unapokimbia mpendwa, matokeo yako utapoteza maono yako. Simama nafasi moja kama alivyosema Habakuki. Na Mungu atubariki. Tuombe. Baba Mungu wa kuita na kuitika, kimbilio, msaada wa karibu. Tazama naacha watoto wote wa kanisa la Neema mikononi mwako. Unatambua na kujua ya kwamba kila mmoja umemuita kivyako Bwana. Na kama jinsi umetuita Bwana, unao maono na kila mmoja wetu. Acha Bwana utupe uvumilivu. Utupe uvumilivu kwa wakati huu unaoandaa na kutengeneza maono yetu. Ili Bwana tusingelipoteza maono yetu. Ili Bwana maono yetu yasingelikuja kufika na tujaandaliwa vizuri Bwana. Bali tuwezeshe maono yetu yaje kufika kila mmoja amekwisha kuandaliwa ipasavyo Bwana. Oh, kama jinsi ulivyomwambia Habakuki ya kwamba subiri, kwa sababu njozi hili ina muda wake ambao imetengenezewa. Na hivyo Bwana tuna maono yetu na maono yote kila mmoja ambao mtoto wa kanisa umemupa Bwana yana wakati wake wa kutimia Bwana. Tupatie moyo wa uvumilivu ili maono yetu yawe yenye kuiva, yaonekane kuwa yenye kutengenezwa vizuri. Tazama wakati huu Bwana wa korona ambao ni wakati mgumu. Tupe uvumilivu wa kusimama katika nyakati hizi. Tusingelikusahau Bwana kwa sababu ya kuvunjika moyo ya majaribu haya tulionayo. Tusingelivunjika moyo Bwana, bali tupate kusimama katika mapenzi yako. Asante kwa sababu neno hili Bwana litakwenda kutengeneza na kurudisha waliokuwa wamekwisha kutoka katika njia zako. Watakwenda kurudia katika mapenzi yako. Watakwenda kujitambua ni wapi ambapo walikuwa wamekwisha kukosea na kwenda kujirudisha tena katika mstari wako, ili Bwana kusudi lako lipate kwenda kutimia. Utukuzwe, uhimidiwe, uinuliwe kwa maana unastahili. Ni kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi, naomba na kuamini.